Unaweza kuwa wewe ni mjinga kiwango ya kupindukia kwamba unaweza toka kwenyu nyumbani ama kwako nyumbani, umepatiwa tuseme shilingi 500, ukuje upige Wakenya wenzako wenye wanapigania haki pia yako, uanze kurusha mawe ama kuwapiga ama kuwafukuza, na wanapigania a better Kenya, wanapigania hiyo environment yenye umetoka, because magoon ama magoon wote ukiangalia pali wanatoka wanakaa ni kama hata wanyama wanakaa vizuri. Kwani wakina Swale Sonko wanakaaga wapi? Huku ni wapi? Na hao ndio watu wanajifanyaga, oh, sisi ndio magoon wa magoon hapa tuwapate kwa street kesho. Jiite tu mkutano ujiulize, nini mbaya na mimi? Does it even ring in your head like you're taking 500 shillings to come and disrupt a peaceful protest? Na wewe na pikipiki yako unabeba watu wawili unakuja town. Pikipiki yako kwanza ni ya watu, unalipaga 500 500 every day. Ikichomewa hapo kwa street, wewe mwenyewe hata ukiojua pikipiki, there is a high probability hata kutoroka ni ngumu. You shall die on those streets. Jiite tu mkutano tu kama kijana wewe. Pimbi wa mapimbi kama Calvin Sokoth anaweza kuja kuambie, "Buda, shika hii 500," Unajua anajificha nyuma ati ya twende tukapiga Wakikuyu. Ni kama Wakikuyu peke yao ndio wana demonstrate hiyo tao. Why are you even falling to the trap of the government? Hizi ni enzi gani? Hii ni 2025. Hizi nonsense mnafanya kwa streets hizi za wewe kuwa paid 500 shillings kwenda kupiga mwenzako. Hizi ni vitu zilipitwa na generation. Vijana amkeni bana. Najua sisi wote tulishaamka. But kuna watu wachache hapa bado wako wame decide kuwa na akili tahila, vichwa tahila. Fikirieni. Na magoons. Tutaset tu example na one by one, one by one, one by one. Na tuta finalize na huo either Swale Sonko ama na huyo Gaucho. Hawa ndio watakuwa the last drop. So before you take that 500 shillings, chukua hiyo 500, najua unaihitaji. Jifanye ni kama umeenda kwa street. Kidogo kidogo huu machuom, rudi nyumbani. Nunua packet unga mbili, pelekea familia wakule. Do not endanger your life trying to play a goon.